104 episode inasonga mbele, kitu inaitwa The Defender3 tunaendelea kurindima nayo. Bibi alikuwa anamwambia, anaongea na mjukuu wake, wanaambiana wewe makini, kuwa makini sana mjukuu wangu, maana hawa watu ni hatari. Wakati jamaa na hasira kinyama analia tu,
Nabigyan ng magandang libingan si Papa.
anasema nimeshindwa kumzika babangu vizuri.
Yun, Ramon.
Acha kufikiria kuhusiana na hilo, najua Don Julio atakuwa sawa, anajua hali ulionayo.
Yun eh. Magkasama
Cha msingi kwa sasa tuko pamoja mpaka dakika ya mwisho. Babangu kaondoka.
Nakakaganti.
Nasema hivi, lazima nilipe kisasi, nitawa crash wote.
Planuhan namin si Roberto pero hindi kami nagtagumpay.
Tumefeli.
Kahit wala na si Papa, itutuloy ko pa rin ang laban.
Kama baba ameondoka, nitaendelea kupambana.
ka na muna mag-isip.
Acha kufikiria kuhusiana na hilo, jipatie muda kidogo wa kuomboleza, angalau maumivu yatoke ili uweze kufikiria vizuri, kwa sababu ukiwa na hasira mambo hayataenda vizuri.
Nuin ng galit.
Acha kujaza moyo wako hasira mapema. Anasema toka kila mwanzo alikuwa ni familia yangu ya pekee, babangu tu.
Pamilya ko. Nung namatay si Mama,
Wakati mama alivyokufa, yeye baba hakunitelekeza mimi.
hindi siya
Hata kama hakuwa baba mzuri, alinifundisha ugaidi, lakini bado alinipambania, alipambana sana kwa ajili yangu.
ako.
Bado alinishepu mpaka ndivyo nilivyo leo.
Wala lang pang-Marites.
Hakika lazima niomboleze kwa kupoteza babangu.
Kaganti na kami.
Pale nitakapolipa kisasi kwa wale wote waliotukosea sisi, hasa familia ya Guerrero.
May atras. Lalong-lalo na ang mga
Dingi anaunguruma anakuambia ni hatari. Nje ya sinema huyu mzee kweli huwa ni mgonjwa wa macho kama unavyoona na kamiwani kake yako, yani anaigiza na miwani muda yote, ni mzee ambaye ana shida ya macho kweli, lakini director amemwambia mzee, bwana tunakuhitaji uwe wa design hii. Mara nyingi mzee huwa anaonekana katika picha za love story sana ambazo anakuwa ni mtu ambaye ana misimamo mikali, lakini hajawahi kupewa nafasi ya kuwa nunda kama alivyopewa nafasi hii katika hii picha.
Oh, baka
Utampata katika picha nyingine nyingine za miaka hizo zilizokuwa zinaonyeshwa katika channel mbalimbali. Alikuwa ni baba wa Sterling, au anapinga mtoto wake asolewe na Sterling hivyo, kama kwenye Timeless zile It Might Be utamkuta humo ndani.
malalagas.
Kailangan man,
Picha ambazo amecheza zile za love story tu,
gagawin natin ang lahat.
ambazo mara nyingi huwa zina action labda mwishoni mwishoni kabisa inapoisha, lakini inakuwa ni picha zile drama, visa, mikasa hivyo.
Natin muli.
Maynila.
Lakini picha ambayo amepewa mzee akiwa ni moto wa kuotea mbali na amegeuka na amebadilika sana ni hii picha.
Hindi ako papayag mangyari yan.
Anasema hawezi kuruhusu hili jambo likatokea,
Uubusin muna natin silang lahat.
nitawafuta wote. Kama unavyoona Devina ambavyo amecheza kwenye ile Ndugu wa Damu, alikuwa ni mamake na bwana mkubwa Isa Gang. Alikuwa ni mama mpole sana, alikuwa ni mama wa kijijini, lakini humu mwangalie Devina alivyobadilika, ni mtu mwingine tofauti kabisa. Kwa hiyo hivyo ndio kazi ya sanaa. Unapokuwa mwigizaji, popote ukipewa unaua kweli kweli.
Natin muli ang
Unapopewa nafasi onesha kwamba wewe ni noma.
Ayos mo na ang Maynila ba?
Loda anasema natumaini utafix Manila na hatujachelewa, kama Ligoli na familia ya Guerrero wote wakiwa wamekufa. Kwa hiyo wa kwanza ni kumdedisha ni Ligoli, tandika Guerrero wote wale wapanguse wote. Sasa ni vita kubwa hii babake. Hey, hii vita.
Ka na.
Tukirudi ndani ya familia sasa.
Sabi.
Santino jamani, njoo kwa baba Kija. Baba Kija jamani, umepiga na kakitu kanaitwa kamchomoko kanjua.
Bagay na bagay mo, ah.
Hey, jamani. Jamaa amepewa nguo nzuri sasa. Babu anamwambia kuja kuja hapa, kuja hapa. Santino muuni huyu. Baba Kija huyo.
Sabi ko na nga ba eh.
I knew it, nilijua tu.
Yung formang
Style hii itakufiti kweli kweli, ndio maana nikakununulia nguo za style kama hiyo. Mtoto akiwa anacheka tu. Natumaini kwamba utazoea eh?
Sobrang bagay kaya sa'yo.
Hakika hii style kwa kweli imekupendeza. Hebu angalia ulivyopendeza. Mwamba haamini. Sasa muhuni kaja huko amevurugwa. Anafika anakuta watu wanasherehekea bwana.
May buwisita tayo.
Anasema hivi, tumepata mgeni au?
Hindi kita nakilala, ah.
Mimi sijakutambua wewe kwanza.
Kaya suot mo?
Hizo nguo umezitoa wapi?
Yaman-yamanan.
Umejaribu kutaka kuonekana kuwa tajiri eti? Umepata bahati eh? Maneno yakaanza. Hawampendi Santino.
simula ngayon,
Kuanzia sasa, mzee anasema, nataka nyinyi mchukulie Santino kama familia ya Guerrero halisi, maana huyu ni mjukuu wangu, mtoto wa mwanangu wa kike.
kung tratuhin niyo ko.
Katika macho yangu mimi nyinyi wote mko sawa. Iko, yani tuko sawa. Kweli eh?
Na nga itong
Tayari umeruhusu huyu panya aingie kwenye nyumba yetu, alafu sasa hivi unataka kumpatia haki ya familia.
mabibigyan.
Na yung pag...
Kuliko kuendelea kumchukulia Santino hovyo na kuleta ushenzi, ni bora zaidi ukarekebisha matatizo yako binafsi na ya kwenu binafsi kuliko kuendelea kumsumbua Santino.
Hindi yung mga...
Hivi kwa nini unaendelea kumpendelea sana huyo panya?
Mind you,
Ngoja nikukumbushe baba kwamba yeye huyu ni mtoto wa nje ya ndoa ya familia Guerrero.
hindi sa
Kwa hiyo ni mtoto ambaye hastahili, yani manake chimbuko la mamake anambia pengine umesahau wewe ni nani. Wewe mwenyewe ni starehe yangu. Mama yako mwenyewe alikuwa naye ni kimada wangu tu, hakuwa mwanamke wa ndoa. Anasema pengine wewe ndio umesahau kwamba wewe ni mtoto wako. Anasema whatever itakavyokuwa. Kwa hiyo ukimchukulia nje ya ndoa na wewe nje ya ndoa. Kwa hiyo jamaa akacheka akaona aha, kwa hiyo na mimi nasimangwa leo.
ka sa pansin, kid.
Nilikuwa nafanya kila kitu kuonesha kwamba unanipenda.
Wala pa rin nagbabago.
Lakini hakuna kinachobadilika hata kama ukivaaje wewe mpumbavu, wewe bado ni useless.
Let me tell you,
Ngoja nikuambie what you are. Wewe ni nani? Wewe ni nobody. Ni mtu fulani wa maskini tu kutoka ndani ya Quiapo. Yaani hivyo ndivyo ulivyo. Wewe ni mshenzi. Akamwambia Miguelito, sikiliza, anasema ndio nimetokea Quiapo na sijutii na najivunia kutokea Quiapo. Wewe huna chochote. Sina cha kujificha mimi kwa sababu na utambulisho wangu. Je, wewe? Wewe huna hata unapojulikana ulipotokea. Pumbavu kabisa. Anasema mwacha kupoteza muda, lakini kamchana ukweli, yeye anajivunia ametokea Quiapo. Yeye ametokea wapi? Hajulikani. Baba yake mara babu, mara bibi. Yaani yeye ndio ovyo kabisa. Achana naye huyu. Pumbavu tu. Dada yake anabinua mdomo, ambia achana naye baba kiija.
Tanggol?
Tangoli. Bibi aliamua kuja mpaka maeneo haya.
Nasa loob, pasok ka.
Ponggay!
Yuko ndani huku. Pongai.
Ano nangyari?
Nini kinaendelea hapa?
Pulis sa barko.
Polisi wamekuja kuleta bara, wamekuja kuvuruga babangu pamoja na Franco akamuua, yani babu yake.
Agad!
Ambia niliwapigia simu muondoke.
Saan kayo?
Buti nga kahit papaano nakapaghanda.
Anasema ni kwamba tulimanage tu kujiandaa.
Teka muna, teka.
Hakuna mtu, lakini subirieni kwanza.
Ano na ba ang plano?
Plani yako ni ipi sasa Tangoli?
Mabuti
Anasema ni bora zaidi sasa hivi tusambae kidogo.
kung magkakasama tayong
Ni hatari tukikaa pamoja, eh?
isama niyo si Ponggay, pati si Lola.
O, sige. Pero, paano kayo?
Basi sawa. Vipi kuhusiana na wewe? Nini kitatokea? Anasema usijali kuhusiana na sisi.
Tinanando kayo pa.
Cha msingi ni kwamba si wewe na nyinyi, yani sisi tuko salama na nyinyi mko salama.
Armas. Bahala
Tunahitaji silaha nzito na milipuko mikubwa.
May makukulang tayo.
Hakuna shida, kuna mtu mmoja anaitwa Donato.
natin kaagad dyan.
Tunahitaji kufanya hili jambo haraka.
Tubin tayo ng mga kalaban dito.
Maadui zetu wanaanza kutuangamiza sisi, tunahitaji silaha.
Ikaw na bahala kay nanay at kay Lola.
Pongai, naomba muangalie mamangu pamoja na bibi yangu.
O, sige. Tanggol ha, pag may pagkakataon.
Kama ukipata nafasi basi uje kutuona, sawa?
Tutuloy na kami.
Tanggol.
Tunahitaji kuondoka. Tangoli, kuwa makini eti.
Hindi ang laban ngayon.
Maana ya mapambano yanaanza kuwa mabaya.
Police.
Sasa hivi unawindwa na polisi. Hasa familia ya Guerrero inakutaka wewe sana. Akaambia usijali, asante.
Mag-iingat kayo, Tanggol.
Tangoli, kuwa makini eti. Tangoli inabidi aondoke na mshua wake, na sasa wanaenda kutafuta silaha nzito kwa bwana mkubwa Donate. Lakini yule jamaa bwana, hebu tuangalie mambo yatakuwaje. Mambo yatakuwa vipi?
Ponggay, maraming salamat
Pongai, nashukuru sana kwa kutusaidia.
sa pagsama mo.
Nashukuru sana kwa kukubali, usijali.
Wala po ako sa...
Naamini kile mnachokipambania.
Mabuti naman.
Tangoli, nafurahi sana kwa kusikia hilo, lakini ninachohofia kwa sasa hasa Lucio, kwa sababu kaishaondoka.
Mamaya lang yun.
Bakit? Ano
Nini kimetokea kwa huyo mpumbavu?
Nangyari, Ponggay?
Ina maana hujui Pongai kilichotokea?
Si Lucio.
Lucio kaondoka na ndiye aliyeweza kumzulu Tindeng. He, kama Lucio katoroka, hii changamoto.
Kakasama tayo ngayon.
Anasema ni bora zaidi tukaendelea kuwa pamoja ili tuweze kulindana sisi kwa sisi.
Natin ang isa't isa.
Hilo ndio jambo la msingi. Bana, chuma inatembea leo ya mtaalamu anamuita Mr. Lockboy. Amekuja na cruiser moja hivi ya muda kidogo, iko juu ikaje ikapaki hapa. Jamani mshenzi. Sasa hivi anachotaka ni kuwa karibu na Tangoli ili mambo yakae sawa, ili mambo yakae vizuri. Jamaa bwana kaja mitaa hii leo, kumbuka ana mpango wa kumtumia Tangoli kwa ajili ya kumuua Miguelito. Maana wakiuana wao kwa wao kwake yeye ana faida. Sasa akajigeuza kwanza. Ndio anakuambia watu machizi machizi sio wa kuamini. Cheki alivyokuja. Alipofika pale akabadilisha yani muonekano kwanza, yani Akaonekana kama lijinga lijinga fulani hivi, amebeba kafurushi. Habari za jioni jamani. Amekuja kwa yule bwana mkubwa muuza silaha nzito yule. Ameleta vitu, anamwambia oya
Mang Donato!
Donato, mambo,
Kumusta?
habari yako? Donato akajiuliza huyu jamaa nani tena?
Mang Donato?
Eh bana, Mr. Donato akamfungulia, wewe nani tena?
Oh, nandito ka pa.
Ni mimi Bernard. Wewe umekuja kufanya nini hapa? Ambia bwana, nimekuja tu.
Regalo pa.
Nimeleta kitu.
Actually, para Tanggol
Kiukweli kwamba yani singekuwa wewe na Tangoli pengine ningekuwa nishakufa. Kwa hiyo jamaa amemkuja kama kushukuru.
o
Umepiga msosi? Anasema ya, na nimeshajaa tumbo.
mabi sa inyo.
Lakini naweza nikakaa pembeni yako hapo.
Linis ako eh.
Lakini
Mang Donato.
Mr. Donato, najua wewe ni mshikaji poa sana.
Tig talaga. Idol kayo. Para
Nimekuona wewe pamoja na Tangoli bwana.
saan po siya?
Hivi Tangoli yuko wapi?
Hindi pa nakadaan dito.
Bado hajapita hapa, lakini atakuja muda si mrefu. Unaweza ukakaa hapo kumsubiria. Anasema unakaribishwa hata hivyo, asante. Sasa nimeleta hapa kitu kimoja kizuri.
Klase po itong
Anaambia lakini kazi yako bwana nimetokea kuipenda.
grabe.
Hata hivyo wewe uko cool sana.
Kasi nga
Alafu uko cool mno kama Tangoli hivi. Ambia sisi ni watu wa kazi.
kilala.
Hivi ulikutana wapi na Tangoli eh? Anaanza kumpeleleza. Wakati huo kumbuka Tangoli anakuja pia naye ili eneo.
Si Tanggol?
Tangoli
Tropa ko yun. Mula bata kami sa Quiapo. Ganito kami. Solid yun.
bana, tulikuwa marafiki kitambo sana toka Quiapo.
Ako yun.
Bana, yule jamani mtu poa sana. Hajawahi kututelekeza sisi.
Balitaan ko nga.
Nimesikia.
Naranasan niyo na pong
Naona mna experience kubwa ya kuua mtu eh. Hii kuua mtu aga ni kawaida.
hindi ko makakalimutan ang pambubugbog sa akin.
Lakini siwezi kusahau vile nilivyopigwa mimi siku moja, ilikuwa ni maumivu makali sana.
Sobrang
Anakumbuka alivyopigwa, lakini alimpiga anakumbuka kipigo ni cha Tangoli. Anasema sometime kwenye maisha bwana, lazima upate experience ya kupigwa kama hivyo.
Nasaan mo yan?
Ili ujifunze. Sasa anamwambia ajui kama jamaa ana hasira, anambia subiria kidogo na relax sawa?
Upo ka, upo.
Alafu naomba ujaribu kutulia hapo. Pale pale akanigwa jamaa. Jamaa alimuua pale pale. Anasema mshenzi nizani uko tafu una lolote. Piga visu vya kutosha. Bana, bwana Donato anauawa, wakati Tangoli ndo anakuja. Sasa wanaenda kwa mtu ambaye wangeweza kuomba silaha nzito, wanakuta sasa huyu fala ndo ameshamuua. Hehe. Sasa ghafla Tangoli anakuja hapa. Leo sijui huyu jamaa atapuruchukaje hapa. Baki na mimi katika episode inayofuata. Jamaa kaona wajinga nyinyi, kwa hiyo kumbe nyinyi mnaona mnafurahi kuwapiga watu eti. Hatu yani kuoneshe. Nilizani uko tafu, kumbe hauna utafu wote. Kwa hiyo jamaa akampiga visu vya kutosha vya kwenye uti wa mgongo, damu zikavuja huko. Na balaa linalomkuta sasa huyu jamaa ni kwamba anadedi pale pale. Sasa huyu jamaa atawezaje kuhendwa hawa jamaa wanaokuja? Na hatimaye pengine aweze kuwapatia zile silaha. Lakini huyu jamaa ni full lunatic, ni mwenda wazimu. Wanamuita Lockboy kutoka familia ya Moondragon. Ni mwigizaji mzuri sana huyu jamaa. Jina lake anaitwa Baroni Geisre. Ni mwigizaji mwenda wazimu, ana umri wa miaka 43. Ni hatari sana huyu jamaa. Tulimuona katika picha inaitwa Incognito. Alikuwa ni sniper na alitendea kazi ile ile nafasi vizuri kweli kweli. Sasa huyu leo kapewa nafasi ya ushenzi. Na haya ndio mambo yake anaanza kuyaonesha. Ni mjinga mjinga tu, unaweza ukamwona, lakini akili zake ni nyingi kuliko maelezo. Na ukicheza naye ovyo anakutenda mabaya. Maana ni mwehu totally. Sasa Tangoli hajajua maskini huyu jamaa ni mtu aina gani. Baki na mimi eh? Tuendelee kuenjoy.